Ni kwamba makao makuu ya chama cha UDA katika kaunti ya Siaya yaliteketezwa na watu wanaodaiwa kuwa waandamanaji. Uharibifu huo ulitokea huku muungano wa Azimio ukiandaa maandamano yake ya tatu. Shule za kawaida zililemazwa mjini Siaya, maandamano ya tatu ya mrengo wa Azimio yakiandaliwa. Hata hivyo, haikuwa habari shwari kwa afisi za chama cha UDA kaunti hiyo. Watu wanadaiwa kuwa waandamanaji wakivamia afisi hizo na kuzichoma. Wakati majengo ya afisi hiyo yalikuwa yanateketea, waandamanaji hao wanadaiwa kufunga barabara na kuwazuia wale ambao walijaribu kuzima moto huo. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Siaya hata hivyo walifika na kutumia vitoa machozi wakifanikiwa kuwatawanya waandamanaji hao. Tukio hili lilizua nipe nikupe ya maneno kati ya wafuasi wa chama cha UDA na wale wa ODM kaunti ya Siaya. Mwanachama wa UDA Margaret Anyango Owegi maarufu kama Jabalu akilaumu maafisa wa ODM kwa kuchangia katika tukio hilo.
And we gave an office, one of our homes as office in Siaya that has been working for UDA. We had an office of UDA in Siaya. They have demolished the house of UDA, the offices of UDA, totally gone. Imevunjwa yote. It is all gone. They have stolen everything, including the furnitures in the house of workers that have been staying there to look after the property.
Kulingana na Margaret Anyango, waandamanaji hao wametishia kuwashambulia wanachama wa UDA nyumbani kwao.
Now, they are saying that they are still coming back to come and see that they enter into our homes also to steal everything from us.
Hata hivyo, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Siaya Christine Ombaka na mwenyekiti wa ODM tawi la Gem Nick Ochola wamejitenga na tukio hilo, wakisema kuwa chama cha ODM na uongozi wake wamekuwa wakitoa hamasa ya maandamano ya amani.
The demonstration that we've been involved in have never been violent. Even today, nobody has been hurt. People are speaking peace and people are demonstrating for a reason. Demonstration has a reason. We know that our election was stolen and we are demanding one simple thing: open the server. We are asking for more because these are crimes that are being committed economically. The prices are going up every single day. Prices of sugar, prices of cooking oil, prices of diesel, school fees is also climbing up, and our children cannot go to school. These are reasons and these are expressions of disappointment.
Ochola amedai kuwa baadhi ya vijana walitumwa katika kaunti hiyo na uongozi wa chama cha UDA ili kuzua vurugu.
We are very much aware that the government brought in people in Nyanza to infiltrate demonstrations.
Correct.
And this is one example which has happened in Siaya. They come, they burn their own office so that they want to blame it on us. As we are doing peaceful demonstration, we are not destroying anything. Why is it today that that office was burned? It has been there, we've been seeing it. So that office was burned by the UDA people themselves, the same way they burned their office in Kisumu. So we have nothing to do with that, that's their own problem.
Hii ni mara ya pili afisi za chama cha UDA zinateketezwa, kwani Jumatatu wiki jana afisi za tawi la Kisumu ziliharibiwa na kuteketezwa. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.